Kwa jina naitwa Ussy Charugamba, mkurugenzi mtendaji wa USSY Production, Managing Director na vile vile wakili mwandamizi wa Mahakama Kuu. USSY Production tumeandaa program ambayo inaitwa King David Rescue Victim. Hii ni program ya kuwasaidia wagonjwa na walemavu katika jamii waliokosa msaada walioko mitaani. Ndio inaitwa King David Rescue Victims. Na hii tumeipata kutoka katika sheria ya walemavu namba 9 ya mwaka 2010 kifungu cha 15(1) ambacho na kinukuu kinasema, "Every person with disability shall be assisted by his local government authority, relative, disability organization, civil society or any other person to live as independently as possible and to be integrated in the community." Kwa sisi kwa USSY Production, kwa kutumia ibara yetu ya pili kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo cha 22 ya katiba yetu inaruhusu sisi kujishughulisha na mambo ya walemavu. Kwa hii program inasaidia wale ambao walemavu wanazunguka zunguka mitaani, wenye ugonjwa wa akili, maskini na wagonjwa ambao hawajiwezi, ambao hawana msaada, wameanguka sababu ya magonjwa, lakini jamii inapita tukiwaangalia, viongozi wa serikali wakipita wakiwaangalia, wenye matatizo mazito mazito ya kiafya wakipita. Lakini sisi USSY Production tumeiona hilo tukaamua kulitafutia solution. Kwa hiyo tumeandaa hii program ambayo madhumuni yake ya program kwanza kabisa ni kuokoa nguvu kazi ya taifa kwa kusaidia waathirika ili waweze kujitegemea. Kuwasaidia waathirika waweze kujitegemea. Tunawarescue, tunawapa matibabu, tunawapa msaada ili waweze kuwa waingie katika uchangiaji wa pato la taifa, waweze kuzalisha mali. Pili ni kusaidia ndugu na jamaa waathirika waliokata tamaa juu ya ndugu zao ambao ndio waathirika. Tunasaidia majukumu yao. Kusoma sheria ya walemavu inasema ndugu anawajibika kumpa msaada yule mwathirika disabled. Tatu, kujenga na kufundisha upendo wa agape kwa vizazi vya sasa na vya baadaye kwa vitendo. Tunasaidia watu wajue upendo, waweze kuthamini watu wao, wasiangalie familia zao na mambo yao binafsi, waangalie jamii nyingine. Nne, kusaidia waathirika kuwa nao ni watu waliofanikiwa katika maisha. Tukiwalesi tutafanya wenyewe wafanikiwe. Tunakusudia kuwafanya wawe watu waliofanikiwa katika jamii na dunia kwa ujumla. Kitu kingine, kuongeza pato taifa baada ya waathirika kuanza kuzalisha mali. Kuwasaidia wale ambao walikuwa hawajiwezi, hawazalishi mali tegemezi, waanze kuzalisha mali, waanze kusaidia watu wengine. Kitu kingine, kusaidia serikali katika kutimiza majukumu yake. Hii ni jukumu la serikali. Ukisoma sheria ya disabled, walemavu, utaonyesha kwamba parliament inatakiwa ipange budget kwa ajili ya watu hao ambao wameathirika. Kwa hiyo tutaisaidia serikali, tuna budget yetu kama USSY Production ambayo tumeeleza hapa katika mchanganuo. Kitu kingine, kufanya maisha yawe ya thamani, yawe na thamani, mvuto, usawa na utu baada ya waathirika kupona. Wale watathamini upendo wetu kama jamii na wataona maisha yana thamani, kwa sababu maisha wanaishi hayapendezi, hayavutii. Ukimpita mtu amepita mchafu mchafu, ameumizwa na magonjwa, hujisikii vizuri. Kwa hiyo unajisikia vibaya, unapata maumivu. Kwa hiyo unataka maisha yawe na thamani na mvuto, usawa na utu katika jamii. Kitu cha mwisho ni kupata nafasi tena, kuwapa nafasi tena waathirika kutubu na kuurithi ufalme wa Mungu. Watakapopata fahamu zao itabidi watubu na kuanza maisha mapya. Na wakianza maisha mapya wataingia katika ufalme wa Mungu, wataishi maisha yao ya milele na milele ambayo ni mazuri. Kwa USSY Production tutashirikiana na madaktari, tutashirikiana na wanasaikolojia, tutashirikiana na polisi, tutashirikiana na ustawi wa jamii na USSY Production kama msimamizi na coordinator hii program. Kwa bajeti yetu tumeipanga hapo ambapo tunategemea kutumia kama shilingi milioni 15 kwa kuanzia. Lakini bajeti itakapotuna na wadau watakapotuchangia tutaongeza wigo wetu wa kushughulika. Na hii program tumeshaianza katika mkoa wa Morogoro, manispaa ya Morogoro, na tumeshamwandikia barua mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kuexecute program hii. Asanteni sana.